Au waziri mkuu mwenyewe angekuwa ameshajiuzuru, kwa sababu huwezi ukawa waziri mkuu alafu maelekezo yako yanapuuzwa. Nchi yetu tayari ilishaacha utekelezaji na uzingatiaji wa dhana ya utumishi ya dhana ya utawala bora. Kwa sababu gani? Unaweza kuona kabisa matukio mengi ya uvunjaji wa katiba wa moja kwa moja, uvunjaji wa sera, uvunjaji wa kanuni, lakini kutokuzingatia haki za binadamu unafanyika kwa uwazi kabisa, halafu na kila kitu kinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, utaona kwamba kama taifa ni lazima tuitafakari upya mifumo yetu ya kiutumishi wa umma na utekelezaji na uzingatiaji wa utawala bora ili tuweze kuona kwamba tuko wapi, na kwa kweli tusikubali hii hali, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ikaendelea, kwa sababu kama itaendelea nchi yetu hii ambayo inastawi vizuri itaenda kuanguka na itakuwa failed state. Lakini na dhuluma na uonevu wa baadhi ya sekta ambazo unaofanywa hapa nchini hauwezi ukavumilika. Watanzania wenzetu wanauawa, Watanzania wenzetu wanateswa, alafu maisha yanaendelea. Sasa hivi wanapuuzwa. Viongozi walioko juu wanaweza kuagizwa na kiongozi yote na wakampuuza maagizo yake. Hapa mfano mzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa aliwahi kuagiza hapa maelekezo 12 katika bunge hili, maelekezo 12 kwa watendaji wa serikali hasa wale wa uhifadhi. Hii lakini mpaka nikaja hapa bungeni na vielelezo ikathibitishwa kwamba maelekezo ya waziri mkuu yamepuuzwa, lakini yale niliyoyakataa na yale ambayo hata ofisi ya spika ilithibitisha kwamba ofisi ya waziri mkuu inapuuzwa yanaendelea mpaka sasa hivi, na nilitegemea kwamba baada ya kupuuzwa kwa maelekezo ya waziri mkuu, moja, walioyapuuzwa wangekuwa wamefukuzwa au waziri mkuu mwenyewe angekuwa ameshajiuzuru, kwa sababu huwezi ukawa waziri mkuu alafu maelekezo yako yanapuuzwa. Na mchango wa waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Esther Matiko na Mheshimiwa Emmanuel Iwe mbunge wa Ngorongoro, kweli mliongea kwa hisia kubwa sana na mchango wenu ulinibubusha machozi hapa bungeni. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.